Give Jesus Christ praise.
Mpatie Yesu Kristo sifa.
It is a long journey,
Imekuwa ni safari ndefu,
very long journey,
safari ndefu sana,
with a lot of circumstance,
ikiwa na hali mbalimbali, changamoto nyingi,
a lot of challenge, but we praise Jesus Christ
lakini tunamsifu Yesu Kristo
for keeping me and you safe until now.
kwa kunihifadhi mimi na wewe salama mpaka sasa,
For the sake of God's glory,
kwa faida ya utukufu wa Mungu
for the sake of his own praise.
na kwa faida ya sifa zake.
Glory belongs to our Master, Jesus Christ.
Utukufu ni kwa mkuu wetu Yesu Kristo.
We thank God,
Tunamshukuru Mungu,
even though as a human being,
ingawa kama wanadamu
maybe we went through different circumstances,
labda tulipitia hali mbalimbali,
but we thank you still we have faith in Christ
lakini tunashukuru kwa sababu bado tunaendelea kumwamini Kristo
until today.
mpaka leo.
It is true.
Ni kweli
I used to say, Jesus Christ, our Lord and Savior, is a hope of glory.
nimekuwa nikisema Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu ni tumaini la utukufu.
There are a lot of things that happen in the world,
Kuna vitu vingi vimetokea duniani
different country,
na kwenye nchi mbalimbali
different continent, but the glory belongs to Jesus Christ.
na kwenye mabara mbalimbali, lakini utukufu ni kwa Yesu Kristo.
Me and you, we are still safe
Mimi na wewe bado tuko salama mpaka sasa.
until now. If it was not Jesus,
Kama haikuwa Yesu,
how can we be here today?
tungewezaje kuwa hapa leo?
It is very hard.
Ni vigumu sana.
That's why life of a Christian
Ndio maana maisha ya Mkristo
must be a thankful life,
lazima yawe maisha ya shukrani, kwa sababu tunajua
because we know it was not by our strengths,
haikutokana na nguvu zetu
by the ability of our prayer,
au kwa uwezo wa maombi yetu,
but it's only because of His grace,
lakini ni kwa neema yake tu, kwa sababu ya rehema zake, upendo wake, wema wake, huruma yake na moyo wake wa uvumilivu.
because of His mercy, His love, His kindness, His humility, and His patient heart. By the way, Jesus, He cared so much.
Na hata hivyo pia Yesu anatujali sana, anajali sana
He cared so much in the level that we cannot even explain ourselves.
katika kiwango ambacho sisi wenyewe hatuwezi kukielezea.
It was Jesus.
Ilikuwa ni Yesu tu, ilikuwa Yesu.
It was Jesus. To enter in the month of December,
Kuingia katika mwezi wa 12,
if it was not Jesus,
kama si Yesu ni nani mwingine sasa?
who else now? It's only Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo peke yake.
But what matters?
Lakini ni kipi chenye maana zaidi?
You can have your seat.
Unaweza ukaketi.
What matters now?
Ni kipi chenye maana sasa?
To celebrate because God, He gave us the grace
Kusherekea kwa sababu Mungu ametupa neema
to enter in the month of December,
kuingia mwezi wa 12.
and soon we'll celebrate Christmas,
Muda si mrefu tutasherekea Krismasi,
and soon we'll close the border.
na muda si mrefu tutavuka mpaka.
What matters to us?
Ni kipi chenye maana zaidi kwetu?
What we must be thankful for.
Kitu gani ambacho tunapaswa kwa hicho tuwe na shukrani?
Among the things that is very important,
Kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana,
check yourself.
jichunguze wewe mwenyewe.
Are you still living Christ's life?
Kweli je, bado unaendelea kuishi maisha ya Kristo?
Are you still living Christ's life?
Bado unaendelea kuishi maisha ya Kristo?
The character of Jesus is still working in you.
Je, tabia ya Kristo bado inaendelea kufanya kazi ndani yako?
That matters.
Hilo ndilo lenye maana.
Not to overcome the battle.
Sio kushinda vita.
I mean, for example, a man, he was poor, very poor.
Namaanisha, kwa mfano, mtu alikuwa ni maskini, maskini sana,
He went through tough challenge,
akapitia changamoto ngumu sana, changamoto ngumu sana.
tough challenge. At the end of the day, God, he make a way.
Na mwisho wa siku Mungu akafanya njia,
He came out, he found a man coming out, entering in another season.
na huyo mtu akajikuta ametoka na kuingia kwenye majira mengine.
Now is no longer poor.
Sasa sio maskini tena.
He's living a richest life.
Anaishi maisha ya kitajiri.
Money is available.
Fedha zipo, magari yapo, kila kilicho kizuri kipo.
Cars is available. Everything beauty is available. Wiser, they cannot celebrate for that.
Wenye hekima huwa hawasherekei vitu hivi, wanasherekea
They are celebrating. When you are in the new season,
unapokuwa kwenye majira mapya.
are you still holding Jesus, the one who he was with you in the time of difficult time?
Je, unaendelea kumshikilia Yesu aliyekuwa pamoja na wewe ulipokuwa kwenye nyakati ngumu?
Because most of people, they have lost Jesus in the wealth.
Kwa sababu watu wengi wamempoteza Yesu walipopata utajiri.
Praise. After getting all, the next, they forget the one who he was with them in the time of difficult challenge.
Baada ya kupata vyote, kilichofuata walisahau yule aliyekuwa pamoja na wao wakati wa nyakati ngumu.
Praise hallelujah. So the issue is not about celebrating Christmas,
Kwa hiyo la msingi sio kusherehekea Krismasi, lakini jichunguze mwenyewe.
but check yourself. It's our duty to celebrate Christmas because the goodness of God.
Ni wajibu wetu kuisherehekea Krismasi, lakini kwa sababu ni wema wa Mungu, ni majira mapya.
It's a new season. That's why we are seeing a small light.
Ndio maana tunaona hizi taa ndogo ndogo humu zinatuambia
It's telling us Christmas is a month of celebration.
kwamba Krismasi iko ndani ya mwezi wa kusherehekea,
Because from January up to now December, there are a lot of battle we went through.
kwa sababu tokea mwezi wa kwanza mpaka sasa ni mwezi wa 12, kuna vita nyingi sana tumepitia.
Some battle that we saw it,
Baadhi ya vita tuliziona,
others was hidden.
lakini nyingine zilikuwa zimefichika.
But Jesus Christ, he fight our battle.
Lakini Yesu Kristo alipigana vita zetu, akahakikisha tunaingia kwenye mwezi wa kusherehekea,
He makes sure we enter in the months of celebration, the months of glory.
mwezi wa utukufu.
But what matters?
Lakini ni kipi chenye maana zaidi?
It is not a man to have wealth,
Si mtu kuwa na utajiri,
but to keep living Christ's life
lakini ni kuendelea kuishi maisha ya Kristo
in the same months of glory.
katika mwezi huu wa utukufu.
Yes, you are planning a lot of things.
Ndiyo, unapanga vitu vingi sana.
It is true.
Ni kweli.
You know, in the month of December,
Unajua kwenye mwezi wa 12
people, they are changing the program of food.
watu huwa wanabadilisha hata ratiba za chakula.
You are getting many visitors,
Unapata wageni wengi,
changing your house,
unabadilisha muonekano wa nyumba yako, unaisafisha nyumba yako.
cleaning your house. Like the way we are seeing now the altar now.
Na ni kama tunavyoiona madhabahu sasa
With a nice Christmas tree, artificial fruit here.
ikiwa na mti mzuri wa Christmas na matunda ambayo sio ya asili,
Praise God, hallelujah. We are seeing it.
tunaona.
But we should not forget, the Bible is telling us, most of people, they lost Jesus in their harvest.
Lakini tusisahau Biblia inatuambia watu wengi walimpoteza Yesu wakati wa mavuno kwao.
In the time of harvest, they lost Jesus.
Wakati wa mavuno ndipo walimpoteza Yesu.
So when you are celebrating this month of glory,
Kwa hiyo unaposherehekea mwezi huu wa utukufu,
because why the month of glory?
kwa sababu kwa nini ni mwezi wa utukufu?
Because there are a lot of battle God, he fought for us from January up to now.
Kwa sababu kuna vita nyingi ambazo Mungu ametupigania kuanzia mwezi wa kwanza hadi sasa.
It is our duty to celebrate.
Ni wajibu wetu kusherehekea.
We must celebrate.
Lazima tusherehekee.
It's permitted to celebrate.
Hiyo inaruhusiwa kusherehekea.
But celebrate it carefully.
Lakini sherekea kwa makini sana.
Don't be overwhelmed with the joy.
Usije ukahamasishwa zaidi na furaha na ukajikuta
You find yourself doing unchristianity thing.
unafanya mambo yasiyo ya Kikristo.
What's supposed to remain?
Nini kinapaswa kubakia?
Christ in you.
Kristo ndani yako.
The character of Jesus Christ must remain in you.
Tabia ya Yesu Kristo lazima ibakie ndani yako.
You must remain humble.
Lazima uendelee kuwa mnyenyekevu.
You must remain a lovely person.
Lazima uendelee kuwa mtu mwenye upendo.
You must remain forgiving one another,
Lazima tuendelee kusameheana sisi kwa sisi, kusaidiana sisi kwa sisi, kujaliana sisi kwa sisi, kuomba
helping one another, caring one another, praying, and living a Christianity life.
na kuishi maisha ya Kikristo.
Because the word of God is limiting us
Kwa sababu neno la Mungu linatuwekea mipaka
so that we should not live the life like a religious.
ili tusiishi maisha kama watu wa dini.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
But what is inside your heart until now?
Lakini nini kipo ndani ya moyo wako mpaka sasa?
It is true God is good.
Hiyo ni kweli kwamba Mungu ni mwema, amepigana vita yako.
He fight your battle. It is true.
Hiyo ni kweli.
By God's grace, you will celebrate Christmas.
Kwa neema ya Mungu utasherehekea Christmas.
By God's grace, you will enter the new year.
Kwa neema ya Mungu utaingia mwaka mpya kwa neema ya Mungu.
By God's grace. But you should not allow
Lakini usiruhusu kabisa
the character of Jesus in you
tabia ya Yesu ndani yako
to be taken by joy.
ikaondolewa na furaha.
Praise hallelujah. You should not allow the character of Jesus in you to be taken by joy.
Usiruhusu kabisa tabia ya Yesu ndani yako ikaondolewa na furaha.
Church, it's a place we are receiving the knowledge of God
Kanisa ni mahali tunapopokea maarifa ya Mungu
to guide us in every time,
ili kutuongoza kila wakati, ili kwamba
so that as long we receive the grace to live on earth,
kwa kuwa tumepokea neema ya kuishi hapa duniani, kanisa ni mahali pazuri zaidi ambapo panatusaidia sisi
church is the best place that is helping us how to maintain our Christianity life
tujue namna ya kutunza maisha yetu ya Kikristo
when we are still alive on earth.
tunapoendelea kuwa hai hapa duniani.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Celebrate better you can.
Sherekea kadiri uwezavyo.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
the book of Exodus
kitabu cha Kutoka
is unforgettable book
ni kitabu kisichoweza kusahaulika kwa wana wa Israeli,
to the people of Israel because they were somewhere slave.
kwa sababu walikuwa watumwa mahali fulani na Mungu akawakomboa.
God, he delivered them. They cannot, until today, they not forget the day that God delivered them.
Mpaka leo hawajaisahau siku Mungu alipowakomboa.
They are celebrating until today Exodus.
Wanasherehekea Kutoka mpaka leo.
Praise hallelujah. So it's a character of the children of God when God is doing something in their life
Kwa hiyo ni tabia ya watoto wa Mungu, Mungu anapofanya kitu fulani kwenye maisha yao kusherekea,
to celebrate. Because to celebrate also is a thankful prayer.
kwa sababu kusherekea pia hayo ni maombi ya shukrani.
Praise hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Celebration. The Bible is telling us when David, he went to fight the battle,
Biblia inatuambia Daudi alipoenda kupigana vita,
when he overcome the enemies, he went back to the house of God
aliposhinda adui zake, akarejea kwenye nyumba ya Mungu akiwa na sanduku la agano, akasherekea.
with the Ark of Covenant. He said he celebrates, meaning he thanked God for what he has done.
Manake alimshukuru Mungu kwa kile alichokifanya.
So me and you, from January up to now December,
Kwa hiyo mimi na wewe kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa mwezi wa 12, tunajua.
we know, we know, we know. Not because we don't have enemy.
Si kwa sababu sisi hatuna maadui.
There are some enemy God, he hide them.
Kuna baadhi ya maadui Mungu ametuficha,
He fixed them spiritually.
amewashughulikia kiroho.
So physical, they fail the power to come to attack us.
Kwa hiyo kimwili wameshindwa kuja kutushambulia.
There are some enemy.
Kuna baadhi ya maadui,
Others you face them physical.
wengine ulikabiliana nao kwa macho yako kabisa, wengine kwenye ndoto.
Others in the dream. Enemy cannot come in your life with a good plan.
Adui hawezi kuja kwenye maisha yako akiwa na mpango mzuri.
Enemy, they are coming in your life to attack you,
Maadui huja kwenye maisha yako kukushambulia, kukuharibu.
to destroy you. But today, in the month of December, praise hallelujah, is telling us, even though we are not good enough before God,
Lakini leo katika mwezi wa 12 inatuambia ingawa sisi sio wema sana mbele za Mungu,
but God, he showed us his goodness.
lakini Mungu ametuonyesha wema wake.
He fight our battle.
Amepigana vita yetu wakati ambapo tumelala.
In the time when we sleep, Jesus Christ, he did not sleep in slumber.
Yesu Kristo hakulala wala hasinzii mpaka leo.
Until today, me and you, we are still breathing with a good earth.
Mimi na wewe tunaendelea kupumua tukiwa na afya njema.
Praise hallelujah. It's all about Jesus Christ.
Ni kwa habari ya Yesu Kristo tu.
So it is our duty to celebrate.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kusherekea.
But we can be very, very intensively to watch over ourselves.
Tunapaswa kusherekea, lakini huku tukiendelea kuwa makini sana kujichunguza wenyewe
Before closing the year, there are a lot of things is happening.
kabla ya kuvuka mwaka, na mambo mengi huwa yanatokea.
Praise hallelujah. So make sure you are celebrating not unlimited.
Kwa hiyo hakikisha usije ukasherekea bila kuwa na mipaka.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You are a spiritual man.
Wewe ni mtu wa rohoni, Wewe ni Mkristo.
You You're a Christian. You're a born again Christian.
Ni Mkristo uliyezaliwa mara ya pili.
Do you know that even the time of celebration, the enemy, they are coming?
Hivi unafahamu hata wakati wa kusherehekea maadui huwa wanakuja?
Everything that is happening to a born again Christian physical,
Kila kinachotokea kwa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili kimwili,
even in the darkness, they have their own celebration.
hata gizani wana sherehe zao.
When you see a man of God is building the altar
Unapoona mtumishi wa Mungu anasimama madhabahuni namna hii, unaona madhabahu hapa.
like this, you are seeing the altar here. The day we build the altar,
Siku tulipojenga madhabahu hii, hata shetani katika ulimwengu wa roho
even devil, in the name of the Spirit, is building the altar to fight for that altar.
anajenga madhabahu itakayoshindana na hiyo madhabahu nyingine.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Yaani kwa kadiri ambavyo Mungu anavyokuita mtumishi wake na unajenga madhabahu, siku unaojenga madhabahu, shetani anasema hivi, sasa na sisi tunajenga madhabahu ya kuwa kinyume ya huyo mtu. Praise God, hallelujah. We fight for this person.
Tutapambana na huyu mtu.
So in the time that a Christian we are celebrating,
Kwa hiyo wakati ambao Wakristo tunasherehekea katika mwezi huu wa utukufu, hata shetani katika upande wake wa giza anayo sherehe yake,
in this month of glory, even devil, in his dark side, he has his own celebration. And the food is a human being and the blood of a human being.
na chakula ni wanadamu na damu za wanadamu.
You are drinking a Pepsi,
Wewe unakunywa Pepsi, unakunywa maji na juice, lakini wao ni damu.
you are drinking water, juice, but to them, blood. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
They don't go together to the hospital.
Hawaendi hospitali, wanasababisha ajali.
They cause accident. They cause this. They cause. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
But what do I mean?
Lakini namaanisha nini?
You need you as a Christian, even though you're in the month of glory, in the month of celebration, don't forget to keep living Christ's life.
Unahitaji wewe kama Mkristo, ingawa uko kwenye mwezi wa utukufu, mwezi wa kusherehekea, usije kusahau kuendelea kuishi maisha ya Kristo.
Don't forget.
Usisahau.
Praise God, hallelujah. There was a day one of the person, it was the last year.
Mwaka uliopita kuna mtu mmoja,
It was a happy new year last year.
ilikuwa ni mwaka mpya,
He shared with me.
alinishirikisha.
Imagine, he was just a man of God who was under one of the man, a pastor.
Hebu fikiri, alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa chini ya mchungaji fulani.
I said they went to the family to celebrate
Walienda mahali kama familia kusherehekea
Happy New Year.
mwaka mpya.
So the joy was too much.
Kwa hiyo ile furaha ilikuwa ni kubwa sana.
So he find he was tired.
Kwa hiyo akajikuta kwamba amechoka, lakini wengine
But others, they bang, they danced.
wakawa wanajirusha.
So we're just wondering, looking at them,
Akawa anashangaa tu anawatazama, wanapata wapi nguvu?
how they get energy. Kumbe wenzio wamekunywa pombe, wako maji. Kwa kumbe kinachocheza pale sio nini? Sio wao, ila nini? Ni ile tungi. So akafika hatua akamwambia mtu, mimi nimechoka, yani hapa inakuwaje? He shared with me. Anasema siku hiyo akafika hatua akachukua kinywaji akaambiwa, hii bwana, hii haina alcohol sana hii.
Alinishirikisha,
Hii ni kama soda tu. He drink.
akanywa.
Anasema alipokunywa kumbe ilikuwa ni pombe kali, ila ni tamtam tu kama juice. Sasa baada hapo, naye akaanza naye pia. Vikawaka namna hii. Vikawaka namna hii. Akaunga tena. Praise God. Akanogewa. Akanywa, akanywa, akanywa. So he wake up the morning.
Akaamka asubuhi
He find he drank alcohol.
akajigundua kwamba alikuwa amekunywa pombe.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. It was a family meeting, homes, ndugu walikusanyika, ukoo wakakaa, wanaongea kwa kona yeye kama kapoa hivi. Hakuna vibe. Hakuna wenzie wote mkisha mwaka mpya wana vibe, lakini yeye kama kila kitaka, kumbe akuja ni Roho Mtakatifu alimwambia wewe tulia. Hapa watu wako maji, wako kwenye roho zingine, kwenye ulimwengu mwingine. Kwa wewe na wao ni nini? Ni tofauti, usijichanganye hapa. Alikuja alishare na mimi. Akaambia tokea hapo akaanza kusikia kiu ya pombe. Kwa kana kunywa kujificha. Anakunywa kujificha. And he came to share with me.
Na akaja kunishirikisha.
Man of God,
Ni mtumishi wa Mungu.
I've sinned against God.
Akasema nimemtenda Mungu dhambi.
I said, what happened?
Nikamwambia nini kimetokea?
Say, I failed to come out from it.
Akasema ninashindwa kutoka kwenye jambo hili.
You can see it was a very small day.
Ilikuwa ni siku ndogo sana.
Kitu kidogo tu. Praise the Lord. Kumbe shetani kaweka makao kwenye nini? Kwenye pombe. Na anakuconnect na watu hapo hapo. Don't forget you are a Christian even if you go to celebrate with a family. Don't forget.
Usisahau wewe ni Mkristo hata kama utaenda kusherehekea pamoja na familia.
Even if they drunk,
Hata kama wote watakunywa,
show them that you're a Christian.
we waonyeshe kwamba we ni Mkristo.
Show them.
Waonyeshe.
Show them.
Waonyeshe.
Don't judge them, but show yourself that I'm a Christian.
Usiwahukumu, lakini jionyeshe mwenyewe kwamba mimi ni Mkristo.
Praise God, hallelujah. Are we together? Show them.
Waonyeshe.
Alifika hatua akaniambia sana kuaje na nini. Mimi nikafika hatua nikamwambia just ask God mercy and pray.
Nikamwambia omba rehema za Mungu na uombe.
Omba sana rehema. And just pray a merciful prayer.
Omba tu maombi ya rehema.
Pray, nikamwambia nimeomba sana. Nikamwambia no, no, no. Go and fast. Just cry to God.
Nikamwambia nenda kafunge na umlilie Mungu, Mungu atajibu.
God will help you. Niombe, nikasema hata nikuombea bado kwa sababu tayari kama anasema akaweza akakaa wiki, baadaye akasikia tena kiu. Akakaa wiki na alikuwa saa madhabahuni. Ila sasa akafika hatua anamdanganya mchungaji kwamba mimi binafsi najisikia vibaya, I'm not doing well, moja mbili, anaepuka, anaepuka, baadaye akatoa kahama kabisa. Imagine. Meaning
Manake
he joined the family, he forget himself, he's a Christian.
aliungana na familia, akajisahau kwamba yeye ni Mkristo.
Praise God, hallelujah. So it is very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
It is very important.
Ni muhimu sana.
Don't forget
Usisahau
to keep holding the character of Jesus in you.
kuendelea kushikilia tabia ya Kristo ndani yako.
The word of God is limiting us.
Neno la Mungu linatuwekea mipaka.
The word of God is limiting us
Neno la Mungu linatuwekea mipaka
as a Christian.
kama Wakristo.
The word of God is a message that is limiting us.
Neno la Mungu ni ujumbe unaotuwekea mipaka.
Even if we go somewhere, even if you go to the kitchen part,
Hata kama tutakwenda mahali fulani, hata ukienda kwenye kitchen party,
the kitchen part of your maybe your sister and all the stuffs, the word of God is limiting you.
labda kwa ajili ya dada yako au neno la Mungu linakuwekea mipaka.
That no, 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 no. Here, don't just drink water only, don't eat anything.
Hapa kunywa maji tu, usile chochote.
The word of God is telling you.
Neno la Mungu linakwambia hivyo.
Praise the Lord. Here, drink just soda, a Coke.
Hapa kunywa tu Coke,
Don't drink anything.
usinywe kitu kingine chochote.
If you cannot follow the small voice of the word of God in you,
Usipoifuatisha sauti ndogo ya neno la Mungu ndani yako, utajikuta umeingia kwenye uharibifu.
you will follow himself in corruption. So we should not forget ourselves.
Kwa hiyo tusijisahau.
It is true God has showed his goodness upon us.
Ni kweli Mungu ametuonyesha wema wake,
He protects us.
ametulinda.
I believe in celebration.
Naamini katika kusherekea.
Just to close all these 12 months,
Kuvuka miezi yote hii 12 sio rahisi.
it is not easy. It is not easy.
Sio rahisi.
In the world, we know, the world has lost many people.
Duniani, dunia imewapoteza watu wengi sana.
Many people.
Watu wengi sana.
You are still breathing for the reason.
Wewe unaendelea kupumua kwa sababu.
So to celebrate is a must.
Kwa hiyo kusherekea hiyo ni lazima.
But don't forget yourself
Lakini usijisahau mwenyewe kwamba wewe ni Mkristo.
that you're a Christian. The word of God is limiting us.
Neno la Mungu linatuwekea mipaka.
We should not live the life beyond, praise hallelujah, our limitation.
Tusiishi maisha kuvuka mipaka tulionayo.
We must rejoice.
Lazima tufurahie, lazima tucheze.
We must dance. We should not dance beyond our limit.
Tusije tukacheza tukavuka mipaka.
We must drink. We should not drink beyond our limit.
Lazima tunywe, tusije tukanywa tukavuka mipaka.
Praise God, hallelujah. We must be careful in everything.
Lazima tuwe makini katika kila kitu.
Most of the time, the people of Israel, they find themselves committing a sin against God,
Mara nyingi wana wa Israel walijikuta wakimtenda Mungu dhambi
and God is running away from them.
na Mungu huwaacha.
He left them alone because they were living beyond their limitation.
Huwaacha peke yao kwa sababu walikuwa naishi kuvuka mipaka yao.
You cannot be a Christian without being limited.
Hauwezi kuwa Mkristo usipokuwa na mipaka.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
In the time of the joy of the children of God, devil, he cannot be happy
Wakati wana wa Mungu wanapofurahia, shetani hawezi kufurahi.
because he knows
Kwa sababu anajua alishindwa.
he fails. He fell.
Alishindwa.
So when he's seeing you, you are celebrating
Kwa hiyo anapokuona unasherehekea mwezi wa utukufu, kwamba tunamshukuru Mungu, haikuwa rahisi.
the months of glory that we thank God. It was not easy. You fight my battle.
Umepigana vita yangu, najua sikuishi maisha kupendeza, lakini Yesu Kristo amenionyesha uaminifu wako.
I know. I don't live there for pleasing you. But Jesus Christ, you showed me your faithfulness. You showed me your mercy. You showed me your kindness. You showed me your humility.
Umenionyesha wema wako. Umenionyesha huruma yako.
With all the bad that I went through, but you remain faithful.
Pamoja na vita niliyopitia, lakini umebakia mwaminifu.
You showed my enemy that you are my God.
Umeonyesha adui zangu kwamba wewe ndiwe Mungu wangu, uko pamoja nami.
You are with me. Ingawa ulikuwa unatetemea, unachechemea namna hii, lakini umefika mwezi wa 12. Kwa nini usivuke mwaka? Utavuka tu mwaka no matter what happened.
Haijalishi nini kitatokea.
Praise God. Hallelujah. So to celebrate in the months of glory,
Kwa hiyo kusherehekea mwezi huu wa utukufu lazima, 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 lazima tusherehekee.
we must celebrate. Praise hallelujah. We must celebrate with our family.
Lazima usherehekee na familia yako.
We must demonstrate the love of Christ to our neighbors.
Lazima tuwadhihirishie ndugu zetu upendo wa Kristo.
It is very important.
Ni la muhimu sana hilo.
We must keep living the love,
Lazima uendelee kuishi upendo, maisha ya upendo.
the life of love. I mean, Christ's love must keep reflecting in us.
Manake maisha ya Kristo lazima endelee kudhihirika ndani yetu.
And we should not live beyond our limit.
Na tusije kuishi tukavuka mipaka yetu.
We should not live beyond what? Our limitation.
Tusiishi kuvuka mipaka yetu,
Because the word of God is not allowing us.
kwa sababu neno la Mungu halituruhusu.
Praise God, hallelujah. Praise God. So it is very, very important.
Sifu Mungu, haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo, Kristo anaishi ndani yako.
Christ is living in you. The love of Christ is living in you.
Upendo wa Kristo unaishi ndani yako.
The mercy of Christ is living in you.
Rehema za Kristo zinaishi ndani yako.
The kindness of God is living in you.
Wema wa Mungu unaishi ndani yako.
The humility is living in you.
Huruma ya Mungu inaishi ndani yako.
All good is living in you.
Mazuri yote ya Mungu yanaishi ndani yako.
Praise God, hallelujah. Do you want Christ to appear physical?
Je, unataka Kristo ajidhihirishe kimwili?
You are spirit.
Wewe ni roho.
Christ is living in you.
Kristo anaishi ndani yako.
Don't forget it.
Usisahau.
When you live, don't live beyond your limitation.
Unapoishi, usiishi kuvuka mipaka yako.
When you celebrate, don't celebrate beyond your limitation.
Unaposherehekea, usisherehekee ukavuka mipaka yako,
Because the word of God is limiting us.
kwa sababu neno la Mungu linatuwekea mipaka.
We are controlled by the word of God.
Tunatawaliwa na neno la Mungu.
Don't do, do, don't do, do, don't do, do.
Fanya usifanye, fanya ili usifanye hili.
Praise God. You are a Christian.
Wewe ni Mkristo, ni kweli, ni wajibu wetu kusherehekea wema wa Mungu.
It is true. It's our duty to celebrate the goodness of God. It's our duty to celebrate the forgiveness of God.
Ni wajibu wetu kusherehekea msamaha wa Mungu.
God has forgiven us.
Mungu ametusamehe,
Sisi sio miongoni mwa watu waliostahili kuwa hai, na sio kama sisi bora kuliko wao waliotangulia mbele zake. Hapana, ni wema tu wa Mungu na upendo wa Mungu. Hakuna ambacho tunaweza tukajisifu tukasema tumekuwa because of ourselves. Ndio maana Wakristo tunaposherehekea Christmas, we must do it.
lazima tufanye hivyo.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu tunafahamu haikuwa rahisi. Na Wakristo kwa nini ndio wanapaswa kuwa namba moja kusherehekea Christmas sana? Kwa sababu shetani huwa hawindi wasioamini, anawinda waamini. Kwa nini Wakristo mnapaswa kusherehekea Christmas? Kwa sababu shetani huwa hawindi nini? Wasioamini, anawinda waamini.
So you are the most, from January, you are the most targeting person from the kingdom of darkness.
Tokea mwezi wa kwanza wewe ndiye mtu pekee ulioelekezewa zaidi shabaha kutoka katika ulimwengu wa giza.
But you are breathing at it today.
Lakini ona unapumua mpaka leo.
Oh, you are breathing at it today.
Oh, unapumua mpaka leo.
Until now you are still breathing.
Mpaka sasa unaendelea kupumua.
What the meaning of it?
Nini maana yake?
Meaning Jesus Christ, the Son of the living God, is on your side.
Maana yake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yuko upande wako.
Is on your side.
Yuko upande wako.
That's why you are still breathing today.
Ndio maana unaendelea kupumua mpaka leo.
But we should not live the life beyond our limitation.
Lakini tusiishi maisha kuvuka mipaka yetu.
We must celebrate with the fear of the Lord in us.
Lazima tusherekee tukiwa na hofu ya Mungu ndani yetu.
With the fear of the Lord in us.
Kukiwa na hofu ya Mungu ndani yetu.
In celebration, people, they are finding themselves committing a lot of error and Christianity things.
Katika kusherekea watu wengi hujikuta wanafanya makosa mengi sana, mambo yasiyo ya Kikristo.
Praise God. Hallelujah. So for you, it should not be your portion.
Kwa hiyo kwako hilo lisiwe fungu lako.
Celebrate with a limitation.
Sherekea ukiwa umejiwekea mipaka.
Love your neighbor with a limitation.
Wapende ndugu zako kwa mipaka.
With a limitation.
Ukiwa na mipaka.
Praise hallelujah. Don't you a girl, you're a woman, you're here.
Isiyo kwamba wewe ni mwanamke uko hapa.
You meet with maybe somebody.
Umekutana labda na mtu fulani ambao mlisoma pamoja mahali fulani.
You start together somewhere. So he came to visit home.
Kwa hiyo ulipoenda kutembelea nyumbani,
You went, you started kissing, and she's not your husband.
ukaanza kumbusu wakati huyo sio mume wako.
Because it's a Christmas.
Kwa sababu ni Krismasi.
Because it's a Christmas. Hey, jamani, siku za siku nyingi. Mwa, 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 mwa. No, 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 no.
Hapana kabisa.
I'm so joyful. I'm so joyful. Not joyful.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Umefurahi nini? So live a limitation in life when you're celebrating.
Ishi maisha ya mipaka unaposherehekea.
Don't live beyond your limitation.
Usiishi kuvuka mipaka yako.
Praise God, hallelujah. Appreciate everyone.
Mthamini kila mtu.
Be more wiser.
Uwe mwenye hekima sana.
Because most of people in celebration, they are falling down to their past life.
Kwa sababu watu wengi wakati wa kusherekea huangukia maisha yao ya kale.
Most of people in the time of celebration,
Watu wengi wakati wa kusherekea
they are finishing themselves.
wanajimaliza.
Wanasema, bora unajuaje kama mwaka ndio mwaka wa mwisho, anajimaliza. Anajimaliza. But to us,
Lakini kwetu,
when I was praying, Holy Spirit told me, tell my children, tell my children, they must be careful in this month of December.
nilipokuwa naomba, Roho Mtakatifu akaniambia, waambie watoto wangu, waambie wanangu, lazima wawe makini mwezi huu wa 12.
When they are celebrating, they should not celebrate beyond the limitation.
Wanaposherekea, wasisherekee wakavuka mipaka yao.
Celebrate, celebrate, dance, but the war here,
Sherekea, sherekea na kucheza, lakini kuna ukuta, usije ukauruka huo ukuta.
don't jump it. Celebrate, dance, dance.
Sherekea na kucheza,
Don't jump out of your limitation.
usije ukaruka, usije ukauruka mpaka,
Praise hallelujah. Out of your limitation, you will do the unchristianity thing.
nje mpaka, utafanya mambo yasiyo ya Kikristo, sio vizuri.
It is not good. We must protect the character of Jesus in us.
Lazima tulinde tabia ya Kristo ndani yetu.
We must protect it.
Lazima tuzilinde.
Praise hallelujah. We must protect the character of Jesus in us.
Lazima tulinde tabia ya Yesu ndani yetu.
We should not forget ourselves.
Tusije tukajisahau.
There are many flowers may be around us home.
Kutakuwa na maua mengi majumbani mwetu.
Around home, in your house, and all the stuff. Others, they may travel to go different country,
Wengine watasafiri kwenda nchi mbalimbali
different places.
na maeneo mbalimbali.
Others, they go back where they were born,
Wengine watarejea nyumbani kule walikozaliwa
just to have to celebrate.
ili waweze kusherehekea.
Don't forget.
Usisahau.
Don't forget.
Usisahau.
When you are celebrating, don't celebrate beyond your limitation.
Unaposherehekea, usije ukasherehekea ukavuka mipaka yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together? We must live Christ's love every day.
Lazima tuishi maisha ya upendo wa Kristo kila siku.
It was just the love of God that protected us.
Ni upendo wa Mungu tu huo ndio uliotulinda.
Me and you to be here.
Mimi na wewe kuwa hapa.
We must keep being driven by the love of God.
Kwa hiyo lazima tuendelee kuendeshwa na upendo wa Mungu, kwa sababu
Because the only thing that can protect us
kitu pekee kinachoweza kutulinda
to live not beyond our limitation
tukaishi sio kuvuka mipaka yetu
is our love to Jesus Christ.
ni upendo wetu kwa Yesu Kristo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu
Okay. Give me. I will tell you to give you another one here. Give doctor there.
mwingine.
Another one there. Okay, if you are number one, I want you to read it. If you are number one of receiving paper, number 2, number 3, number 4, number 5.
Kama wewe ni
I want all of you, church, to be attentively. Because when I was praying, there are some things Holy Spirit was giving me.
nataka kanisa zima muwe makini. Wakati naomba Roho Mtakatifu kuna vitu alinipa.
So I want all of you
Nataka wote
to be attentively to listen.
muwe makini kusikiliza.
The only thing that can make us not live beyond our limitation
Kitu kitakachofanya tusije tukavuka mipaka yetu ni upendo wa Mungu ndani yetu.
is the love of God in us. The love of God in us is, if we reflect,
Upendo wa Mungu ndani yetu ukidhihirika, ni kweli
it is true, we live the life
tutaishi maisha
of limitation.
yenye mipaka.
Because your months of celebration,
Kwa sababu tuko kwenye mwezi wa kusherehekea,
we should not live beyond our limitation as a Christian.
tusiishi kwa kuvuka mipaka yetu.
Okay, number one there, can you read on behalf?
Mtu wa kwanza,
Nasoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo wa Korinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi sasa idumu imani,
Basi sasa idumu imani. I said we should not live beyond our limitation
nimesema tusiishi tukavuka mipaka yetu kwa sababu sisi ni Wakristo.
because we are Christian. So we must keep holding our faith
Lazima tuendelee kushika imani yetu popote tunapoenda, ili kwamba
wherever we go, so that we cannot live beyond our limitation.
tusije tukaishi kwa kuvuka mipaka.
Faith and love to be derived in us.
Imani na upendo ndivyo vituendeshe ndani yetu.
Praise God. Continue.
basi sasa idumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
So in celebration, we should not condemn others.
Kwa hiyo katika sherehe hii tusiwahukumu watu wengine, tusiwanyoshe vidole watu wengine,
We should not point finger others. But let us show them the love.
lakini acha tuwaonyeshe upendo,
Praise God, hallelujah. Because sometimes there are some things when we are celebrating we may see to our fellow brothers,
kwa sababu wakati mwingine kuna vitu tunaposherehekea, kuna vitu tunaweza kuona kwa ndugu zetu, lakini lazima tuhakikishe
but we must make sure the power of the love of God is driving us.
nguvu ya upendo wa Mungu inatuendesha.
Praise God, hallelujah. For example,
Kwa mfano,
you're in Christmas. You have your brother.
unao ndugu zako,
He's a drunkard.
una kaka yako ambaye ni mlevi, ni mlevi.
He's a drunkard. At that moment, he not ask you money.
Wakati huo haja kuomba fedha,
Maybe you are sharing with others. You have money now.
labda una fedha sasa unawagawia,
You give this one money, this one money, that one money.
wewe chukua hii, wewe chukua hii.
Ah, aucha pombe huyu. Ah, atanywa pombe hela yake. Amekwambia atanywa pombe. Don't judge.
Usihukumu.
If you help, help.
Kama ni kumsaidia wewe msaidie, huwezi kujua
You will never know. The love that you are showing your brother, the one who is a drunkard, it may make him to think
upendo unaomuonyesha ndugu yako ambaye ni mlevi unaweza kumfanya afikiri kwamba Kristo
that Christ is not come to condemn anybody,
hajaja kumhukumu mtu yeyote, lakini sisi wote
but all of us to save so that we can be saved.
tuweze kuokolewa.
Kwa sababu kuna there are some things like, okay, you decided, he said katika vyote kidumu nini?
Kuna vitu ambavyo ni kama
Upendo, right? So now, okay, you want now, God has blessed you, you want to share with your family.
sasa Mungu amekubariki, unataka uwagawie na familia yako.
You give your sister money,
Nampa dada yako fedha,
you give your another sister, maybe you give another maybe auntie, you give somebody is not drinking.
dada yako mwingine, labda shangazi tena.
Yeah, he's very good, amesoma, lakini huyu sio mlevi. Ana shida wanawake tu, ila ulevi hamna, unampa. Lakini huyu usemi tena nao guest hiyo hela, hapana, usemi. Unampa nani sijui Binamu yako, unaenda kwa mjomba wako, yule, huyo ni mlevi. Ni mlevi hafai. Umempa shilingi 50,000. Yaani mama yangu leo. Mama yangu leo. Utatusaidia. Atapiga kelele. No, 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 no. Don't celebrating with a judging heart.
Usisherekee ukiwa na moyo wenye kuhukumu ndani yako.
No, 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 no. Na kama unataka, unaona kuna mtu kwenye ukoo wenu ukimsaidia ni mlevi, usiwasaidie wote. Don't give them all.
Usiwape wote.
Praise hallelujah. Are we together? Don't give them all.
Usiwapatie wote.
Anasema katika vyote udumu nini? Sasa unapoenda kumpa mtu kwa upendo, hauangalii madhaifu yake. Hauangalii madhaifu yake. That's love.
Huo ndio upendo.
Kama una dhamira ya kumsaidia ndugu yako chochote, msaidie. Msaidie kwa sababu unampenda. The rest is not yours.
Mengine hayakuhusu.
The rest is not yours.
Mengine sio ya kwako.
Kama ndugu zako wawili watatu walevi, Jesus did not come to judge us.
Kristo hakuja kutuhukumu.
Praise God, hallelujah. Are we together? Ukumbuke hata wewe ulikuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji. Don't forget it. Na Mungu alikuwa anakubariki. Is it true? Ukumbuke na wengine mlikuwa mnakula maji, lakini Mungu alikuwa anakufungulia mlango wa baraka. How about God? Ukumbuke kuna wengine mlikuwa mnakula maji kweli kweli. Unakula maji lakini Mungu hakufunga mlango wa baraka kwenye maisha yako. Today you are born again. Love is power, love is changing.
Upendo ni nguvu na upendo unabadilisha.
Kuliko nimpe ndugu yangu shilingi 100,000 hii akanywe pombe, Bwana nikampe maskini. Kuna maskini unawapa hawajaokoka wanakunywa pombe pia vile vile. Unaenda kusaidia maskini wanakula nini? Wanakula tungi. Kwa hiyo tunaotoa misaada wote wameokoka. Wameokoka. So in the month of celebration, when you want to demonstrate love, make sure you demonstrate that pure love without condemning anybody.
Kwa hiyo katika mwezi wa kusherehekea, unapotaka kudhihirisha upendo, hakikisha unadhihirisha upendo halisi bila kumhukumu mtu yeyote.
Praise God, hallelujah. If unaona kuna ndugu yako mmoja ni mlevi, ila yako atanywa pombe, usiwape wote. Don't give them all.
Usiwape wote.
Ila ukimpa mwingine ambaye labda hanywi pombe, lakini yeye ni mzee wa totos, huyo sawa. Huyo ni sawa kabisa. Kwa sababu wao wanafanyia gizani waoni. Lakini wa pombe akilewa ni maneno tu. Unajua huyu yuko maji huyu. Praise God, hallelujah. Hata kama unaenda kumsaidia umemkuta amelewa, help.
Msaidie.
Help.
Msaidie.
Kama umekuta wengine wote wako sawa, mwingine umeenda kukuta amelewa, msaidie. God will count the love. The less is not yours.
Mungu atahesabu wa upendo. Mengine hayo hayakuhusu wewe.
Otherwise, don't help.
Vinginevyo basi usisaidie kabisa.
So, don't live beyond your limitation.
Kwa hiyo usiishi ukavuka mipaka.
Usiende kwenye kuishi maisha kusaidia watu, ndugu zako, lakini wengine kwa sababu ni walevi ukasema hawa ni walevi. You are not God.
Wewe si Mungu.
Love is not counting as a God. Love is demonstrating God in you.
Upendo sio wewe kujihesabu kama Mungu, bali upendo unamdhihirisha Mungu ndani yako.
Praise hallelujah. When you help somebody, help without condition.
Unapomsaidia mtu, msaidie bila vigezo.
If you want him to enjoy.
Ukitaka afurahie.
Praise God, hallelujah. Praise. So it's very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
Don't live beyond your limitation.
Usiishi ukavuka mipaka.
In all the Bible is telling us, love must remain in us.
Katika yote Biblia inatuambia upendo lazima ubakie ndani yetu.
Another person.
Mtu mwingine,
Nasoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Nasoma katika jina la Yesu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu.
I said, you are not forced to do.
Nimesema
If you don't want to give, don't give.
haulazimishwi kufanya. Kama hutaki kutoa basi usitoe kabisa.
But if you want to give, give without judging.
Lakini kama unataka kutoa, utoe bila kushutumu.
Give purely, cheerfully.
Toa kwa dhati na kwa furaha.
Praise hallelujah. Give without what? Judging.
Utoe bila kuhukumu.
Don't live beyond your limitation.
Usiishi kwa kuvuka mipaka yako.
If you feel yourself, you want love to drive you in this month of glory,
Ukijiona mwenyewe unataka upendo ukuendeshe katika mwezi huu wa utukufu, hakikisha
make sure you do it cheerfully with a lovely heart.
unafanya kwa furaha na kwa moyo wa upendo.
We must take love
Lazima tuchukue upendo kwa dhati ututawale.
dearly to control us. There is no way we can demonstrate our God out of love.
Hatuwezi kumdhihirisha Mungu wetu nje ya upendo.
So if you give, give cheerfully.
Kwa hiyo kama unatoa basi toa kwa furaha, na Mungu atakubariki.
And God will bless you. Don't live with a condition.
Usiishi na vigezo, usitoe
Don't give and judging others.
na kuwahukumu wengine.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
Another person.
Mtu mwingine
Waefeso 2 mstari wa 4 na wa 5.
Sema, lakini Mungu
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
kwa kuwa first ni mwingi nini? Second,
kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda,
without being pushed by anybody.
bila kulazimishwa na mtu yeyote.
He loved us with the greatest love.
Alitupenda kwa upendo mkuu.
Continue.
hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
Even those days when we are dead because of what? Our sin.
Hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya makosa yetu,
Because of our sin. He used forgiveness and the greatest love.
alitumia msamaha na upendo mkuu.
Continue.
alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Praise God. So I'm saying, we should not live beyond our limitation
Ndio maana nasema tusiishi kwa kuvuka mipaka yetu kwa sababu ya kitu kimoja.
because of one thing. Even what we have,
Hata kile tulicho nacho
it's by grace.
ni kwa neema.
Even salvation that God gives us, it's by grace.
Hata wokovu ambao Mungu ametupa ni kwa neema.
So we must live not beyond our limitation, so that we should not sin against God.
Kwa hiyo lazima tuishi sio kwa kuvuka mipaka yetu, ili kwamba tusimtende Mungu dhambi.
Praise God. Hallelujah. We must be careful and allow the purity of the love of Christ to lead us.
Lazima tuwe makini na kuruhusu usafi wa Roho wa Mungu tuongoze.
Remember, we are in the month of glory.
Kumbuka, tuko kwenye mwezi wa utukufu.
It's only glory.
Ni utukufu tu.
It's only glory.
Ni utukufu, ni utukufu.
Praise it. It's glory, it's glory.
Ni utukufu, ni utukufu.
Because next year, it's another year with another glory.
Kwa sababu mwaka ujao ni mwaka mwingine ukiwa na utukufu mwingine.
Praise hallelujah. There's another journey next year.
Kuna safari nyingine mwaka ujao.
But now in this year, 2024, praise hallelujah.
Lakini katika mwaka huu 2024,
This we can say the month of what? Of glory. All of us we know
huu tunauita ni mwezi wa utukufu. Wote tunafahamu
people, they don't celebrate standard 1,
watu huwa washerekei darasa la kwanza,
standard 2, standard 3.
darasa la pili, darasa la tatu,
But standard what? Standard 7.
wanasherekea darasa la saba,
They are celebrating.
wanasherekea.
So even now,
Kwa hiyo hata sasa
us, in this year, we are in this month of December.
katika mwaka huu tuko kwenye mwezi huu wa 12,
We are seeing a lot of trees, Christmas tree.
tunaona miti mingi ile ya Christmas, lakini
But we should be driven by joy,
tusije tukazidiwa na furaha,
but Christ's life in us.
bali maisha ya Kristo ndani yetu ni ya muhimu sana.
It's very important. Praise hallelujah. When you eat,
Unapokula
don't eat beyond your limitation.
usije ukala mpaka ukavuka mipaka.
When you drink, don't drink it beyond your limitation.
Unapokunywa usinywe ukavuka mipaka.
You're a Christian.
Wewe ni Mkristo.
Unakunywa Pepsi 20. Pepsi 20. Siku ya Christmas, siku ya mwaka mpya, Pepsi 25. He? Mwaka jana nimegonga 25 mimi mwenyewe. Poison.
Ni sumu.
Very happy, you are happy.
Na unafurahi kweli kweli.
Praise hallelujah. We must live
Lazima tuishi
not beyond our limitation.
si kwa kuvuka mipaka yetu.
Yaani ukiwa Mkristo, kitu pekee cha kufanya wewe kuwa Mkristo ni kuto kuishi kwa kuvuka mipaka. Sababu kila Mkristo anafanyeje? Ana mipaka. Ukiwa umeokoka na hauna mipaka, wewe sio Mkristo. Wewe ni mataifa. Wote mataifa wanafanyeje? Hawana nini? Hawana mipaka. Wanashindana kunywa bia. Wanafanya debate, lakini wewe Mkristo fikiria mnashindana kunywa soda Mkristo. Imagine mashindano ya soda. And you are a Christian.
Na wewe ni Mkristo.
Serious? Praise God, hallelujah. Are we together? It is very important.
Ni muhimu sana.
Don't close the Bible. Make sure you open the Bible like never before.
Usije ukafunga Biblia yako mwezi huu unasoma Biblia yako kuliko ilivyokuwa mwanzo.
This month, yes. Make sure, because you don't know the next year.
Hakikisha, kwa sababu wewe haujui mwaka ujao kama utakuwa ni mgumu au utakuwa rahisi, wewe haujui.
If it's going to be tough, it's going to be easy, you don't know. So in the month of December, when people they are celebrating without limitation, you open the Bible like never before.
Katika mwezi wa 12, wakati watu wanasherehekea bila mipaka, wewe funua Biblia yako kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Praise God, hallelujah. Because next year is another season, it's another journey.
Kwa sababu mwaka ujao ni majira mengine, ni safari nyingine.
It's all about how are you finishing.
Ni kwa habari ya kwamba unamalizaje.
How are you finishing?
Unamalizaje?
Praise God, hallelujah. Another person.
Mtu mwingine,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Mstari wa 4 unasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Praise God, hallelujah. Are we together? Repeat again.
rudia tena.
Mstari wa 3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake,
Nasema huko ndiko kufanyeje? Kumpenda Mungu. Kwamba tuzishike nini?
amri zake,
We must live according to what instructs us.
Tuishi sawasawa na yale anayotuelekeza.
wala amri zake si nzito.
Okay, I want to end up there. Anasema wala amri zake sio nini?
Nataka tuishie hapo.
Si nzito. It's simple.
Ni rahisi.
It's all about to accept
Ni sisi kukubali kutawaliwa na neno lake.
to be controlled by his word. Remember, when the time of celebration,
Kumbuka, wakati wa kusherekea
most people, they forget themselves.
watu wengi huwa wanajisahau.
They forget themselves.
Wanajisahau.
Praise God, hallelujah. Another person.
Mtu mwingine,
Nasoma waraka wa Waebrania mlango wa 13 mstari wa kwanza na ule wa pili, nao unasema: upendano wa ndugu na udumu, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Praise God, hallelujah.
amen.
He said, we must love our neighbor.
Anasema lazima tupende ndugu zetu.
We must love our neighbor better we can.
Tuwapende ndugu zetu kadiri tuwezavyo.
We must be a cheerful giver.
Lazima tuwe watoaji wenye furaha.
Praise God, hallelujah. Are we together? Because of doing it, others, they welcome angels.
Kwa sababu ya kufanya hivyo, wengine huwakaribisha malaika.
Praise God, hallelujah. Meaning, our heart, if it's open to demonstrate God's love,
Manake mioyo yetu ikiwa wazi kudhihirisha upendo wa Mungu, malaika
angels, they be welcome to visit our house.
watakaribishwa kutembelea nyumba zetu.
Praise God, hallelujah. But don't live beyond your limitation.
Lakini usiishi ukavuka mipaka.
Love your neighbor without condition.
Penda jirani zako bila kuwa na vigezo.
Without a condition. Praise God, hallelujah. Love your neighbor without what? A condition.
Penda jirani zako bila kuwa na vigezo.
The month of glory.
Mwezi wa utukufu.
Holy Spirit, when I was praying, he told me,
Wakati naomba Roho Mtakatifu aliniambia, waambie wanangu
tell my children, they should not live beyond their limitation.
wasiishi kuvuka mipaka yao.
They must know that they are Christian.
Lazima wafahamu kwamba wao ni Wakristo, kwamba upendo lazima uwatawale.
And love must control them. Another person.
Mtu mwingine,
Nasoma katika jina la Yesu Kristo, kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
It was telling that the love of God in us, if Jesus, the one he died for all of us,
Natuambia upendo wa Mungu ndani yetu, kama Yesu yule ambaye ametufia.
so when we demonstrate the love, we should not point others, those whom we like them.
Kwa hiyo tunapodhihirisha upendo, tusiwanyoshe vidole wengine, wale ambao tunawapenda.
We should not point only those whom we like.
Tusiwanyoshe vidole, tusiwachague wale tunaowapenda tu.
No, no, no. We must do it like Christ, the way he died for all.
Lazima tufanye kama Kristo alivyotufia wote.
Praise hallelujah. Do you know the heart of Jesus is open for everyone to come?
Je, unafahamu moyo wa Yesu uko wazi, kila mmoja amwendee?
Do you know it?
Je, unafahamu hilo?
Do you know it?
Unajua hilo?
Do you know the heart of Jesus is welcome to everyone to go before him?
Je, unajua moyo wa Yesu unakaribisha kila mtu amwendee?
So don't limit.
Kwa hiyo usijiwekee mipaka.
Cheer up with everyone.
Furahi na kila mtu.
In helping others, you will find yourself in this month of glory.
Katika kuwasaidia wengine, utajikuta katika mwezi huu wa utukufu umesaidia malaika.
You help the angel. You find the same month of glory, you help the angel.
Utajikuta katika mwezi wa utukufu umesaidia malaika.
The heart of Jesus was welcome for everyone.
Moyo wa Yesu ulikuwa unamkaribisha kila mtu.
Was not pointing somebody.
Haukuwa unachagua.
Pointing somebody. No, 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 no.
Hapana.
If truly Christ, he died for all of us, and the love of Christ is living in us, one thing we need to do, not pointing those whom we selecting those whom we like.
Kama kweli Kristo alitufia sisi wote na upendo wa Kristo anaishi ndani yetu, kitu kimoja tunapaswa kufanya, sio tuwachague tu wale ambao sisi tunawapenda.
Do it cheap.
Fanya kwa furaha.
If God bless you, he bless you.
Kama Mungu amekubariki, amekubariki tu.
If you plan, you have maybe kama una shilingi milioni 1, unataka kuigawa laki moja, laki moja kwa watu 10, do it.
Fanya hivyo.
Kama una milioni 10, do it.
Fanya hivyo.
How beautiful it is easy others to celebrate because of you.
Ni kitu kizuri kiasi gani wengine kusherehekea kwa sababu yako.
It's just it. That's life.
Hayo ndio maisha.
Did you know that you could be like the way you are now?
Je, unadhani ulijua kwamba utakuwa kama ulivyo sasa?
No, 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 no.
Hapana.
But the love of God and the grace of God, the forgiveness of God be upon you.
Lakini upendo wa Mungu na neema ya Mungu imekuwa juu yako.
Praise hallelujah. So let us be cheer up.
Kwa hiyo tuwe wenye furaha.
If God is blessed, nothing is little.
Kama Mungu amekubariki hakuna kilicho kidogo.
If you see you have, don't forget, others, they don't have.
Ukiona una kitu, usisahau wengine hawana.
It is good.
Ni vizuri.
You have home maybe 20 million.
Labda nyumbani una milioni 20 na mnasherehekea wote na familia yako.
You celebrate all of you with your family. How about the neighbor?
Vipi kwa habari ya majirani?
We should not jump our neighbor.
Tusiwaruke majirani zetu.
No, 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 no.
Hapana.
Not only those who they are available, they are close to you.
Si wale tu ambao wapo, hapana.
Even those are not close to you.
Hata wale ambao hawapo karibu na wewe.
Who knew that we'd be here in this month?
Nani alijua ungekuwa kwenye mwezi huu?
Who knew it?
Nani alijua?
Did you know that you'll be here this month?
Haukujua kwamba utakuwa kwenye mwezi huu.
Nobody knows.
Hakuna aliyejua.
Praise hallelujah. About next year, if you believe in Jesus, the glory is ahead of you.
Kwa habari ya mwaka ujao, kama unamwamini Yesu, utukufu uko mbele yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Okay, another person.
Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Maana Mungu ni shahidi wangu, jinsi ninavyowaonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana
Anasema na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa nini? Jingi sana. Praise God, hallelujah. Continue.
katika hekima na ufahamu wote,
Not only jingi sana, katika hekima na ufahamu, kwamba msije kuwa na upendo ambao hauna nini? Ufahamu. Praise God, hallelujah. So it is very important to us when we walk in love, we should not forget wisdom.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu tunapotembea katika upendo tusije tukaisahau hekima.
We should not forget what?
Tusisahau nini?
Wisdom is very important.
Hekima ni ya muhimu sana.
Praise God. Because if you walk in love and you forget wisdom,
Kwa sababu ukitembea katika upendo ukaisahau hekima,
you will find yourself being driven by love, doing the thing that is not pleasing God.
utajikuta upendo na kuendesha ukaanza kufanya mambo yasiyompendeza Mungu.
As we know, love is crazy.
Kama tunavyojua upendo,
Somebody can do something, yani hivyo. Praise God, hallelujah. Unaona mtu kwamba kafika tu amependa kitu, amefanya kitu yani kwa sababu kapenda. Anakuja kurealize baadaye. It is too late. So the love of Christ might be increasing in you, but in wisdom.
upendo
In wisdom. Continue.
Mstari wa 10, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo.
Praise God, hallelujah. Another person there.
Nasoma Yohana 13:34 na 35. Amri mpya nawapa, mpendane
Love one another. Continue.
kama vile nilivyowapenda ninyi,
Like the way I loved you,
nanyi mpendane vivyo hivyo.
so even you also love the same.
Hivyo watu watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu.
And the people that we know, and the people that we know that you are a Christian when you love one another. Praise God, hallelujah. So it is very important.
kwa hiyo ni muhimu sana.
It is very important.
Ni muhimu sana.
Love must reflect in wisdom.
Upendo lazima udhihirike kwa hekima.
In wisdom.
Kwa hekima.
Praise hallelujah. Help without pride.
Saidia lakini si kwa majivuno.
Help without what? Pride.
Saidia bila kuwa na majivuno.
Pride, I mean, prophet teaches
Majivuno namaanisha hivi. Nabii ametufundisha kwamba
that love one another.
pendaneni ninyi kwa ninyi.
Na piga drum hapa. Isaac, kimbia hapa. Victor, run, run quickly. Nabeba na kubembelezwa. Na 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 na. Who has money here? Who has money? Mtu anipe hela hapa. Weka mziki hapo. Walete, walete, walete. Papa mtu. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The message make me to do so. Thank you, Holy Spirit. What the meaning of it?
Nini maana yake?
If you're a Christian, don't do this.
Kama wewe ni Mkristo, usije ukafanya jambo hili.
Don't allow to live the life of what?
Nimesema usije kuruhusu kuishi maisha ya nini?
Of pride.
Usiishi maisha ya kujiinua.
Pride. Even if you are joyful in your family,
Hata kama kwenye familia mnayo furaha,
allow the wisdom to control you
ruhusu hekima ikutawale ndani yako.
inside. Never do such thing like this
Kama usifanye kitu kama hichi,
because you are a Christian.
kwa sababu wewe ni Mkristo.
If you give, give cheer up.
Kama unatoa, toa kwa furaha.
You may be provoking by music.
Unajua unaweza kuhamasishwa na mziki.
When you look in a pocket, you have money, you can do it so.
Ukiangalia mfukoni mwako unazo fedha, unaweza kufanya hivyo.
No, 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 no.
Hapana.
Don't do things with pride.
Usifanye vitu kwa sifa.
Be wise.
Uwe mwenye hekima.
Praise hallelujah. Christianity life is not permitting us to do so.
Maisha ya Kikristo hayaturuhusu kufanya hivyo.
Are we together? So, God give us the grace.
Kwa hiyo Mungu ametupa neema.
When we celebrate, we should not celebrate beyond our limitation.
Tunaposherehekea tusisherekee tukavuka mipaka yetu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Why you are waiting until you are joyful so that you can give somebody?
Kwa nini unasubiri mpaka uwe na furaha ndio uweze kutoa?
Praise hallelujah. Yaani mpaka unafika watu fly, watu wako wengi ndio unamwaga na maji. Don't do that.
Usifanye hivyo.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo.
Our life is not permitting us
Maisha yetu hayaturuhusu kufanya hivyo.
to do so. Are we together? If you give, give cheerfully with the wisdom.
Ukitoa toa kwa furaha na kwa hekima pia.
Because even God, when He blesses you, He blesses in the wise way.
Kwa sababu hata Mungu anapokubariki anakubariki kwa hekima.
Right? That's how we are living here.
Ndio maana tunaishi hapa.
You don't know how much Mrs. Doctor here, my daughter ana shilingi ngapi, you don't know. Haujui my son James au haule pale ana shilingi ngapi ndani ufahamu. God, he bless you wisely.
Mungu hubariki kwa hekima.
God, he give you wisely.
Mungu anakupa kwa hekima.
Praise God, hallelujah. Are we together? Hivi kama wale ambao Mungu amewabariki angekuwa anawanyeshea mvua na anawaangushia hivi ingekuwaje? Wangekuwa hai? Wangeondoka muda mrefu. So when you bless others, bless with wisdom.
Kwa hiyo unapowabariki wengine, wabariki kwa hekima.
Don't give with pride.
Usitoe kwa sifa.
No, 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 no.
Hapana.
Give it cheerfully.
Toa kwa furaha.
Praise God, hallelujah. Give it cheerfully.
Toa kwa furaha.
It is very important.
Ni muhimu sana.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Because our Christianity life is not permitting so.
Kwa sababu maisha yetu ya Kikristo hayaturuhusu kufanya hivyo.
This month we must celebrate.
Mwezi huu ni mwezi wa kusherehekea.
It's a month of glory.
Ni mwezi wa utukufu.
Praise God, hallelujah. Are we together? It's a month of glory.
Ni mwezi wa utukufu.
It's a month of glory.
Ni mwezi wa utukufu.
Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together?
Tuko pamoja?
That's why me, when we were in the tukiwa kwenye miezi ya 12, huwa sifungagi.
Ndio maana
Sifungagi hata kidogo. Sifungagi hata kidogo. I've never fasted. For what?
nafunga kwa sababu ya nini?
For what? Nikae rohoni mwezi wa 12 ndo nikae rohoni. Mwezi wa 12 ndo nikae rohoni, mimi mwezi huu ndo nikae rohoni. Kweli? Yaani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, nasubiri mwezi huu ndo nikae rohoni. No, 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 no. No, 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 no. To me this month is a month of celebration.
Kwangu huu ni mwezi wa kusherehekea.
Kama maombi niliyoomba mwezi wa kwanza kwa kufunga, wa pili kwa kufunga, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, hajanisaidia, yatanisaidia mwezi mmoja? It is impossible.
Haiwezekani.
It is impossible.
Haiwezekani.
It is what? It is impossible. What we need now is to practice what we received from January up to what?
Haiwezekani.
Now December. Kutoka mwezi wa kwanza maybe mpaka mwezi wa ngapi?
Tulicho nacho ni
Mwezi wa 11. Tulichokipokea kinatosha kutusaidia namna ya kuishi vizuri kwenye mwezi huu. To fast until you close a year.
kufunga mpaka unamaliza mwaka.
When are you going to celebrate as a Christian?
Lini utasherehekea wewe kama Mkristo?
When?
Lini?
When? No, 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 no. We must be thankful.
Lazima tuwe wenye shukrani.
We must be thankful.
Lazima tuwe wenye shukrani.
The Bible is telling us, the people of Israel, muda wote Misri walikawa walilia, na baadaye walipovuka bahari ya Shamu wanatuambia kwamba wakafanyeje?
Biblia inatuambia wana wa Israel,
Wakasherekea. And we are still a Christian.
na sisi bado ni Wakristo, wana wa agano, wana wa agano.
It's sons of covenant. Sons of covenant. Kama ukuweza kumpendeza Mungu toka mwezi wa kwanza mpaka wa 11, hauwezi mwezi huu wa kwanza. You can do so.
Praise God, hallelujah. Are we together? This month is the month of breathing.
Huu ni mwezi wa kupata pumzi.
Just praise God, hallelujah. This month. Next year. Kwa sababu kama mwezi huu unafunga unapambania nini? Kwa sababu ni mwezi wa ushindi. Unapambania kitu gani? Hold the teaching that Christ teach you.
Shikilia mafundisho ambayo Kristo amekufundisha.
Hold it.
Yashikilie sana.
Wiki 4 utashindwa kuishi vizuri wiki 4 mpaka uanze mwaka mwingine. Utashindwa kweli wiki 4. That's why I'm saying it. Don't live beyond your limitation.
Ndio maana nasema usiishi ukavuka mipaka.
Wiki 4, 4 week. You fear 4 week.
Unaziogopa wiki 4.
Wiki 4. Miezi mingine yote umekaa umekanyaga tu, mara umefunga siku mbili tatu umekanyaga, lakini mwezi huu that's we should not be fear. That is the fear.
Hiyo ni hofu tu.
Fear of tomorrow We should not have as a Christian.
Hofu ya kesho. Tusiwe nayo kama Wakristo.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Are we together? We pray, we fast, is our daily life.
Tunafunga na kuomba na maisha yetu ya kila siku.
Kweli kufunga, naomba maombi, Mungu anilinde nivuke salama. Miezi yote uliovuka hiyo toka mwezi wa kwanza mpaka 11 inatosha kusema Mungu aliyekushindia huko atakushindia na saizi. Kuna nyakati unahitaji neno. Praise God, hallelujah. So live, maintain kile ambacho umekitunza. Ni sawa na mtu ambaye anasoma, yani toka mwezi wa kwanza mpaka wa 11 mpaka okay, toka mwaka wa kwanza wa darasa la au form 1, form 4, form 1, form 2, form 3 au 4 hajasoma. Form 4 ndo anataka kusoma sasa ili afaulu. Atafaulu? Never. You cannot.
Hauwezi.
Kusoma unaanzaga mwanzo huko. Alafu ukifika form 4 unajua kuna najiandaa kwa mitihani tu. Kwa nini? Kuna mitihani tu mbele ta, una mafaida ya kutosha. Praise God, hallelujah. So it is very important to us a Christian.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu sisi wa Kristo.
Very important.
Muhimu sana.
But next year, because the wrong journey, then you can fast.
lakini mwaka ujao, kwa sababu ni safari ndefu, Hapo unaweza kufunga.
Then you can dig in fasting.
Unaweza ukachimbua zaidi kwenye mfungo.
Praise God, hallelujah. Kwa sababu hujui yaliyo nini mbele yako. Lakini sio mwezi huu. Hujui yaliyo mwakani. No, no, no. Tunajiandaa, tunapoanza mwezi wa kwanza ndo tunajiandaa. This is a month of glory.
Huu ni mwezi wa utukufu.
It's a month of glory.
Ni mwezi wa utukufu.
Ndio maana watu wanafanyaje? Wanasherehekea. Maisha ya Ukristo sio utumwa. Sio utumwa. Watu tu wa mataifa wanatafuta hela miaka yo toka mwezi wa kwanza mpaka 12 Wachaga wa tarehe 1 wanaondoka narudi makwao. Kama tumeshindwa kupata toka mwezi wa kwanza mpaka saa hizi, huu mwezi mmoja tuweze kupata. Praise God. They are going back home to celebrate, right?
Wanarudi nyumbani kwenda kusherehekea.
Yes. Lakini wakati wa sherehe huwa unatafuta hela. It is impossible.
Haiwezekani.
It is impossible.
Haiwezekani.
I say don't do what I was doing here.
Nimesema usije ukafanya hili ambalo nimelifanya hapa.
Even if you're invited anywhere, don't do it.
Hata kama utaalikwa mahali popote.
Christ is not allowing it.
Kristo haruhusu hilo.
He's not allowing it to do it.
Haruhusu hilo.
God is blessing us wisely, is giving us wisely.
Mungu anatubariki kwa hekima na kutupa kwa hekima.
Be wise. Another person there.
Nitasoma Yuda sura ya kwanza mstari wa kuanzia 21 hadi 23. Mungu neno anasema, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Wahurumieni wengine walio nini?
Walio na shaka.
It is commanded to have mercy to others.
Inaruhusiwa kuwahurumia wengine.
It is permitted.
Inaruhusiwa, imeruhusiwa.
And continue.
Mstari wa 23 unasema, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto.
Others help them.
Wengine wasaidieni.
They are going through difficult time.
Wanapita nyakati ngumu, wasaidieni.
Difficult time. Help them. Is pleasing your heavenly Father.
Hilo linampendeza Baba yako aliye mbinguni.
Continue.
Na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Praise God, hallelujah. So that we can hate anything that is not. Nasema mkilichukia kila nini? Vazi lililotiwa nini? I mean bad character.
Maanisha tabia mbaya.
We must be against any kind of bad character.
Lazima tuwe kinyume na kila tabia ambayo sio nzuri.
Praise God, hallelujah. Because our Father, He instructs us to do so.
Kwa sababu Baba yetu ametuelekeza kufanya hivyo.
Okay, another person.
Mtu mwingine,
Waraka wa Yohana chapter 4 verse 10 to 13. I read in the name of Jesus.
Yes.
Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Praise God, hallelujah. All of us, we read all those scripture. Keep it. Read it repeatedly.
yatunze maandiko yote haya,
It will help you.
yasome kwa kurudia rudia, maana yatakusaidia.
Not out of it.
Sio tofauti na hivyo.
Praise God, hallelujah. Church is church.
Kanisa ni kanisa.
Okay, there's another one there.
Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Lakini mkiitazama ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema.
So let us, when you're in this month of December,
Kwa hiyo acha katika mwezi huu wa 12 Mungu atupe neema
God give us the grace. We should not live out of the word of God.
tusiishi nje ya neno la Mungu,
And we should not live beyond our limitation.
na tusiishi kwa kuvuka mipaka.
Praise God, hallelujah. We should not live beyond our limitation.
Tusiishi kuvuka mipaka.
We must allow Christ's love,
Lazima turuhusu upendo wa Kristo na tabia yake Kristo itutawale.
Christ's character to control us. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody? Take this message to your family.
Upeleke ujumbe huu hata kwa familia yako.
Read it again with your children.
Usome tena ukiwa na watoto wako.
It's very important.
Ni muhimu sana.
Praise God, hallelujah. Because I've never seen me coming sharing with me kind of these words, but I did it because God instructed me.
Sijawahi kuja kwa kuzungumza na ninyi aina ya maneno kama haya. Nimewaambia kwa sababu Mungu ameniagiza.
So keep it.
Kwa hiyo yatunze.
Read it repeatedly so that the character of Jesus can reflect in you.
Soma kwa kurudia rudia ili tabia ya Kristo iweze kudhihirika ndani yako.
Never desire somebody's life.
Kamwe usiwe na shauku juu ya maisha ya mtu mwingine.
Never desire somebody's life.
Usitamani maisha ya mtu mwingine.
Don't live beyond your limitation.
Usiishi nje ya mipaka yako.
If you are seeking for something from January until not get,
Kama kuna kitu unatafuta kuanzia mwezi wa kwanza hata mpaka sasa hujapata, uwe mvumilivu.
be patient. Ask God a favor to bring people to help you.
Omba kibali cha Mungu akuletee watu watakao kusaidia.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But don't push anything.
Lakini usilazimishe chochote.
Don't push anything.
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 Usilazimishe chochote.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo.
Don't live beyond your limitation.
Usiishi kuvuka mipaka.
What you have that God gives you in this month,
Ulicho nacho ambacho Mungu amekupa mwezi huu, patie Mungu tukufu tu.
give God's glory only. Rejoice and be thankful.
Furahia na uwe mwenye shukrani.
Nothing is little that you have.
Hakuna ambacho ni kidogo ulicho nacho.
Everything you have, it is God who gives you.
Kila ulicho nacho ni Mungu ndiye aliyekupa.
You don't need now to struggle to find much
Haupaswi upambane kutafuta zaidi katika mwezi huu.
in this month. In this month, be careful.
Katika mwezi huu uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
Never desire others' life.
Usiwe na tamaa juu ya maisha ya wengine.
Never do so.
Usifanye hivyo kamwe.
Never. If you don't have the, maybe you wanted to buy another phone, you don't have money, be satisfied.
Labda ulitaka ununue simu nyingine na hujapata fedha,
Never.
Never do so.
Usifanye hivyo.
Because you don't know others which way they are getting money.
Kwa sababu wewe hujui hao wenzako walitumia njia gani wakapata fedha.
You don't know.
Haujui.
The right way that you have, be satisfied.
Kitu sahihi ni kwamba hicho ulicho nacho tosheka nacho.
Praise God, hallelujah. Another serious journey of seeking money is next year.
Safari nyingine ya kumaanisha katika kutafuta fedha ni mwakani.
Praise God, hallelujah. So don't destroy yourself in the months of glory.
Kwa hiyo usije ukajiharibu mwenyewe katika mwezi huu wa utukufu.
Never do so.
Usifanye hivyo.
Praise God, hallelujah. Don't do it. Be satisfied.
Tosheka.
Even if you plan to go vacation somewhere
Hata kama ulipanga kwenda matembezi mahali fulani na familia yako, lakini haukuwa na fedha ya kutosha,
with your family, but you find don't have enough money, come down, my dear. Come at Kibaha, enjoy with us.
tulia, tulia mpendwa, njoo kule Kibaha uje usherekee pamoja nasi.
Come down.
Tulia, tulia,
Come down. Praise God, hallelujah. Come down.
tulia.
We are family.
Sisi ni familia.
We need to protect our family.
Tunapaswa kulinda familia yetu.
Praise hallelujah. We are not a people who have a human desire being driven with things.
Sisi sio watu wenye tamaa za kidunia, kuna shauku ya vitu.
Praise hallelujah. Kama Mungu kawabariki wengine kawapa zaidi kuliko wewe, it is enough.
Hiyo inatosha.
Yeye aliyempa zaidi yule ndo kakupa wewe kidogo, it is enough. Ameona kinafaa hicho kwako. Kwa mwaka huu hicho kinafanyeje? Kinafaa. Kwa kama ulimwahidi, sijui labda kama ulikuwa umemwahidi nani girlfriend wako kumtoa sikumpeleka wapi, huna, don't bother yourself, my dear.
Usijisumbue mpendwa.
Praise hallelujah. Don't do it.
Usifanye hivyo.
Don't do it.
Usifanye hivyo.
Ukiona Christmas yako imeboa, haifai, basi thank God. If you pray, pray, thanks God.
Mshukuru Mungu. Kama ni kuomba, omba kumshukuru Mungu.
Give him back the glory.
Mrudishie utukufu.
Praise God, hallelujah. Hata kwenye Christmas hakuna mtu anayemfukuza ndugu kwenye Christmas, si ndio hivyo? Wewe angalia angalia kwenye kwa ndugu zako wapi ambako ndo ubwabwa unanukia, basi unga. Hamna shida, unga. Hata kama mwingine sio ndugu yako, ukisikia unapita njiani kuna pilau mahali inanukia, unga. Simple, but don't bother yourself.
Lakini usijisumbue mwenyewe.
Don't bother yourself.
Usijisumbue.
Kama una we are family. Hatutegemei kuona mtu ambaye tumekulea hapa kwa neno la Mungu ukahangaika. No, no, no. Don't push yourself. No, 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 no.
Usijilazimishe.
Don't push yourself. Life needs just you to accept everything.
Maisha yanahitaji tu wewe ukubali tu.
That's it.
Ukubali.
We should not live beyond our limitation.
Tusiishi kuvuka mipaka yetu.
I warn you.
Ninakuonya na kuonya.
I warn you. Be satisfied with what God did it.
Tosheka na kila ambacho Mungu amefanya.
The next journey of serious of seeking money is next year.
Safari nyingine ya kumaanisha kutafuta fedha ni mwaka ujao.
This month.
Mwezi huu.
Umechelewa. Umechelewa. Praise God, hallelujah. This month. Very serious this month.
Mwezi huu eti ndio unamaanisha.
Yaani haukuwa serious mwezi wa kwanza, wa pili, wa mpaka 11. Huu ndio uko very serious. No, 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 no. Home is a beautiful place.
Nyumbani ndio mahali pako pazuri zaidi.
A beautiful place. But if God give you much,
Lakini Mungu akikupa,
don't bother yourself.
usijisumbue.
Fly, go somewhere.
Kama Mungu amekupa fedha, usijisumbue pa kwenda mahali fulani.
Kwa sababu yeye ni Mungu wa mataifa yote. Nchi zote na vitu vyote ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Praise God, hallelujah. If God give you much, go in America, go Dubai, go where, go any places.
Kama Mungu amekupa fedha nyingi, nenda mahali popote.
Praise God, hallelujah. Go any place to go.
Nenda mahali popote unapotaka kwenda.
If God he give you, go Malaysia, go where, go maybe any country.
Nenda Malaysia, nenda wapi? Nenda nchi yoyote tu.
If you give you much, go Serengeti, go anywhere. Praise God, hallelujah. Are we together? If he give you much,
Kama amekupa zaidi, fanya hivyo.
do it. Ndio maana Mungu amekupa zaidi. Praise God, hallelujah. Ndio maana nini? Kama Mungu hajakupa zaidi, unataka upae uende wapi? Upande ndege ya nani? No, it's very important to us.
Ni muhimu sana kwetu.
So be careful.
Kwa hiyo uwe makini sana.
I feel to warn you because I know
Na kuonya kwa sababu nafahamu
Christians, they are very disturbed in the time of celebration.
Wakristo wanasumbuka sana wakati wa sherehe.
Kama Mungu ameshindwa kufanya miujiza toka mwezi wa kwanza mpaka ngapi, unasubiri sasa, unasema kuna upako huku wa kujazwa, kuongezewa hela. My dear, it's a lying.
Huo ni uongo mpendwa.
Kama ulishindwa kujazwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka 11, my dear, now relax. Don't bother yourself.
Sasa tulia, usijisumbue.
Kuna muda wa mahangaiko na kuna muda wa kutulia. Now relax.
Sasa tulia.
Relax.
Tulia.
Praise God, hallelujah. Now relax.
Sasa tulia.
It is very important.
Ni muhimu sana.
But I permit you, if God give you much,
Lakini ninakuruhusu kama Mungu amekupa zaidi,
it is good to visit different country.
ni vizuri kutembelea nchi mbalimbali.
It is very good.
Ni vizuri sana.
It is beautiful.
Ni kitu kizuri sana.
It is very beautiful.
Ni kitu kizuri sana.
You know what you say? He's a God of all nations.
Ni yeye ni Mungu wa mataifa yote.
So you love to see different nations, right?
Lazima uyaone mataifa mbalimbali.
Ah, okay, hata hili pia ni la Mungu. Hata hili pia ni la Mungu. It's good.
Ni vizuri.
Praise hallelujah. But don't do anything beyond your limitation.
Lakini usifanye chochote ukavuka mipaka yako.
Ukristo hauturuhusu kufanya hivyo. Praise hallelujah. It's very important.
Ni muhimu sana.
I guide you when you celebrate, don't celebrate beyond your limitation.
Unaposherekea usije ukasherekea ukavuka mipaka.
All of you, you understand.
Wote nafikiri mmeelewa.
This is a message that God is sending me to deliver to you.
Huu ndio ujumbe ambao Mungu amenituma niwaletee.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.